Mambo vipi mdau wa soka? Asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu lililoko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka kwenye chaneli yetu ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, basi naweza kusema karibu, na pia jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Kama bado hapo chini kuna maneno mekundu yaliyoandikwa neno subscribe, bonyeza hayo maneno, kisha unabonyeza na alama ya kengele, unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka kwenye chaneli yetu ya Winner Media. Na kama tayari umeshafanya kwa kusubscribe, basi tunasema asante kwa sababu unakuwa ni miongoni mwa wanafamilia wetu ambao wanapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako. Bana, unafahamu kwamba hatua ya 16 bora ya kombe la Azam Sports Federation Cup, yani inamaanisha FA ya hapa nyumbani kwetu Tanzania, inaendelea leo kwa mnyama Simba kwa kuweza kumkaribisha Kagera Sugar uwanja wa Benjamin William Mkapa, game ambayo itakayopigwa saa 1 usiku. Unafahamu mnyama Simba anahitaji kuweza kupata ushindi kwenye mechi hii hapa, na namna ambavyo kikosi cha Simba chini ya kocha mkuu Didier Gomes da Rosa ni namna gani ambavyo kitaenda leo kushambulia kuhakikisha kabisa wanaweza kupata matokeo muhimu. Na unafahamu kwamba taarifa iliyopo sasa hivi ni kuhusiana na Kaizer Chiefs dhidi ya Simba, mchezo wa ligi kuu ama mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Kumlazi kidogo nimeweza kutereza hapo. Kwa hiyo mnyama Simba atataka kuweza kuwaonesha Kaizer Chiefs kwamba hata nyumbani kwake sio mzembe, kama unavyofahamu kwamba amekuwa akiweza kuendelea kugawa dozi, na tarehe 8 pale kutakuwa kuna makubwa sana, kwa sababu kuna game ya Simba na Yanga ambayo itakaenda kupigwa. Sasa nimekusogezea kikosi cha Simba kinachoanza leo dhidi ya Kagera Sugar. Mchezo huu wa leo, mchezo ambao una ushindani mkubwa sana. Sasa kwa haraka haraka nikusogezee orodha ya wachezaji ambao watakaoanza leo, ambapo golini yupo Aishi Salum Manula, Ea Manula. Unafahamu ubora wake uko vipi ndani ya goli lake. Unafahamu kwamba Manula ni miongoni mwa magolikipa hata klabu bingwa barani Afrika ameweza kumtaja akiwa ameweza kufanya clean sheet nyingi sana za kuweza kuisaidia timu yake kuweza kupata ushindi. Kwa hiyo leo mwalimu ameona kuna kitu cha kuweza kumwanzisha Aishi Salum Manula. Haijalishi kwamba ana mchezo mgumu mbele, lakini ameona kwamba pia huu mchezo ni muhimu, kwa sababu unafahamu pia Kagera Sugar sio timu ndogo, na mwalimu ameweza kuona kama ni namna gani ambavyo leo atahitaji matokeo muhimu ili kuweza kujiweka nafasi nzuri katika kombe hili. Kwa hiyo Aishi Salum Manula ameweza kutokea. Mtu namba 2, beki namba 2 Shomari Kapombe, baada ya kuweza kusaini mkataba mpya kuendelea kuwatumikia wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club, leo mwalimu pia ameweza kuona kama anastahili kuweza kupata huo mkataba, kwa sababu ni moja kati ya mabeki ambao wana umuhimu ndani ya kikosi chake sasa hivi, kwa sababu ni moja kati ya mabeki ambao wana uwezo wa kuweza kupandisha mashambulizi kwa wakati maalum kabisa, pia na kuweza kuisaidia timu kuweza kuilinda, kwa sababu amekuwa akifanya kupanda na kushuka, lakini mwalimu ameona kwamba leo ana kitu cha kuweza kuhakikisha anapata matokeo ya haraka, kwa hiyo anahitaji kuforce zaidi, na ndio maana Kapombe ameweza kutokea. Namba 3 Hussein Shabalala Zimbwe Junior. Unafahamu baada ya kuweza kuwa na tetesi kwamba anaenda Young African, lakini wakasema kwamba viongozi chini ya CEO Barbara Gonzalez akasema we kijana baki hapa nyumbani. Kwa hiyo Shabalala baada ya kubaki, mwalimu pia anaweza kuona ni nafasi nzuri kwa leo kuweza kumwanzisha kwenye kikosi hichi, kwa sababu anaona kabisa kuna potential ya kuweza kushinda kwenye mchezo huu akiwa na Shabalala. Ubora wa Shabalala sasa hivi umeweza kuwashtua virabu vikubwa pia vingine barani Afrika, kwa sababu namna ambavyo kijana anavyojituma kwenye kikosi chake kupata matokeo. Mtu namba 4, beki namba 4 Pascal Wawa. Pascal Wawa pia ni miongoni ambao leo ataweza kuanza kwenye mchezo huu. Ubora wa Pascal Wawa, namna ambavyo amekuwa akisaidizana na wachezaji wenzie kuweza kuipatia matokeo, pia kuweza kuilinda ama kumsaidia golikipa Aishi Salum Manula kumlinda, imekuwa ni chachu ya Didier Gomes da Rosa kuona kama ni nafasi nzuri pia na leo Pascal Wawa kuweza kuanza kwenye mchezo huu.
Huku beki namba 5 Joash Onyango. Onyango, mwalimu amesema leo kazi yako ni moja tu, kuweza kuwadhibiti hawa walamba sukari wasiweze kusogelea sukari yetu ambayo yuko nayo golikipa Aishi Salum Manula. Kwa hiyo Onyango leo ameweza kukaa beki namba 5, mwalimu akiweza kutegemea ile mipira ambayo inapigwa usawa wa kichwa isiweze kumfikia golikipa Aishi Salum Manula, kwa sababu ndiyo udhaifu wa klabu ya Simba. Mipira ya juu amekuwa akiicheza sana Joash Onyango, na mwalimu akaona leo kijana kaa hapa kuweza kudhibiti hilo kitu. Huku namba 6 yupo Jonas Mkude. Mkude mwalimu ameweza kuona kabisa leo kutokana na mikiki mikiki hii ya Kagera Sugar, basi akasema leo kijana wangu Jonas Mkude, fukuta fukuta toka huko benchi, njoo uweze kucheza hapa namba 6, nionyeshe kijana wangu kwamba Watanzania una kitu cha ziada cha kuweza kutupatia kwenye mchezo huu wa leo. Huu ndio maana akaweza kumweka hapo Jonas Mkude. Huku namba 7 yupo Triple C mwamba wa Lusaka Clatous Chama. Chama mwalimu ameweza kusema kwamba jukumu lako ni moja, kuhakikisha kwamba klabu ya Simba leo inaweza kupata matokeo ya mapema na haraka kabisa, kwa sababu mchezo huu pia ni mgumu. Kwa hiyo itahitajika kuweza kutumia maarifa ya ziada ili kuweza kuwafanya hawa Kagera Sugar waweze kutoa matokeo kiurahisi. Huku namba 8 yupo Mzamiru Yassin. Mzamiru Yassin kazi yake ni moja leo, kuhakikisha zote pasi ambazo anakuwa anazipiga zinaweza kufanikiwa kuweza kufika sehemu sahihi. Unafahamu kwamba ubora wa Mzamiru Yassin kwenye kupiga pasi za mwisho yuko vizuri na kuweza kutengeneza nafasi ambazo zitakazowasaidia washambuliaji kuweza kupatia bao klabu ya Simba. Mwalimu ameona nafasi nzuri. Namba 9 leo Rafael John Bocco ameweza kupata nafasi ya kuweza kuanza kwenye kikosi hichi cha leo. Mwalimu ameona kama leo anaweza kupata potential ya kuweza kupata kitu cha kitofauti kutoka kwa Bocco. Bocco ni miongoni mwa wachezaji wazuri ambao wanapatikana kwenye kikosi cha Simba na ameweza kuongeza mkataba mwingine, kwa hiyo jua kuna umuhimu wake na mwalimu ameona kwamba leo umuhimu wake hupo. Huku namba 10 Larry Bwalya. Bwalya unafahamu ubora wake na namna ambavyo amekuwa akiweza kupiga zile pasi zake, namna ambavyo magoli yake ya dakika ya 90 na kuweza kuisaidia klabu ya Simba kuweza kupata matokeo kwenye michezo yake. Kwa hiyo mwalimu ameona kwamba leo kuna kitu cha kitofauti cha kuweza kumweka Larry Bwalya. Namba 11 Luis Jose Miquissone pia ameweza kuanza kwenye mchezo huu akiwa lengo lake ni kuweza kuhakikisha wanapata angalau goli la mapema na kuweza kuisaidia klabu ya Simba kuweza kujiweka nafasi nzuri kabisa kwenye mashindano haya ya FA, kwa sababu target ni kunyanyua makombe yote. Hii sio kauli yangu, kauli ya Haji Sunday Manara, msemaji wa klabu ya Simba. Kwa hiyo hichi ndio kikosi cha leo kinachoanza dhidi ya Kagera Sugar, mchezo wa kombe la FA, yani Azam Sport.